Maswali kidogo na my brother Japhet Zabron, kakaangu.
Yep.
Ya, wakati ukiwa mdogo ni ndoto yako kubwa ilikuwa ni ipi?
Kuja kuwa mwimbaji mkubwa wa Injili. Tukiachana nayo ya kishule au ya kimaisha?
Ya kishule kabisa.
Ya kishule mimi nilikuwa natamani kuwa tu mwalimu wa shule ya msingi basi.
Ndio. Somo gani ulikuwa unafaulu sana shuleni?
Mimi oya nilikuwa ni mbaya wa Kiswahili, Kiingereza pamoja na geography. Hayo matatu.
Somo gani ulikuwa ulipendi sana shuleni?
Math, kuna kipindi niliwahi kutoa 03, yani hamna, niko sekondari sasa nikapigwa 03 math.
Ndio. Sasa kuna wale walimu shule ya msingi, mwalimu nani ambaye alikuwa anapendwa sana kwenye shule yenu na ilikuwa inaitwaje hiyo shule?
No baba. Ehe. Primary kulikuwa na mwalimu mmoja wa kabila lenu alikuwa anaitwa Moses Mwakasala. Hiyo ni shule ya msingi.
Huyo alikuwa anapendwa sana.
Huyo alikuwa anapendwa sana. Lakini sekondari kuna ticha moja alikuwa anaitwa ticha Zagalo.
Sekondari?
Hapo ilikuwa ni Nyampulukano Sekondari Sengerema. Alafu nikahamia tena Kenya kusoma huko, ndio nilienda kumalizia masomo. Mwalimu alikuwa anapendwa sana, alikuwa anaitwa Ticha Lando. Hao ndio walikuwa ni walimu ambao wanapendwa sana pale shuleni.
Okay. Okay, sasa shule ya msingi mwalimu nani alikuwa anachukiwa sana pale shuleni?
Kuna ticha alikuwa ni mkuda kinoma, alikuwa anaitwa Gagaga. Huyo alikuwa ni noma mwanangu, hatari. Kila mtu alikuwa hamuelewi.
Sekondari?
Sekondari, kuna ticha alikuwa anaitwa Chagana pale Nyampulukano Sekondari. Wewe ticha hakuna mtu alikuwa anamuelewa. Nadhani waliosoma pale wanajua ninachokizungumza hapa.
Alafu Kenya?
Kenya, ticha moja. Sasa pale Kenya kulikuwa na ticha moja. Sasa watu walikuwa wanamuogopa kwa sababu alikuwa ni bounce, yani akisimama mbele utadhani Goliathi amesimama. Sasa hakuna mtu alikuwa anaongea, hakuna kuguna wala ku.
Alafu shuleni kwenu kulikuwa kuna wale scout, si ndio? Kulikuwa kuna scout shule ya msingi?
Ya, hapana, sekondari ndo nilikutana na scout.
Sekondari.
Kuna dogo
Kisanga gani kilishai kukutokea wewe pamoja na scout ukiwa sekondari?
hiyo kweli mimi nilivuka huo mtihani, nilivuka.
Lakini sasa kuna kesi gani kubwa yani kwa upande wa elimu ambayo imeshawahi kukukuta wewe na mpaka leo ukifikiria unasema kweli ile ilikuwa inanifundisha kitu fulani?
Ile bwana siwezi kuongea maana sasa nitakuwa nimesanua mpunga.
Sawa sawa. Sawa. Sasa ndugu yangu, kitu gani katika maisha yako kilishai kutokea kikakuogopesha sana, yani mpaka leo ukikifikiria unasema kweli kile kitu kilinitia hofu?
Hapo sasa ni kifo cha ndugu yangu mwanangu. Marehemu Marco,
Kwa kweli rest in peace my brother Marco.
kweli hicho kishawahi kunitisha maisha yote.
Kwa kweli kila mtu lazima kimtishe kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Ninaweza nikakiri kutoka kwa watu baadhi ambao nimewasikia kutoka Zabron Singers kuwa kama kwenye gari basi walipoteza kiungo muhimu, tuseme kama tairi la upande mmoja la kwenye gari lilikuwa limeshapotea, kwa hiyo gari linakuwa ni kama vile halina thamani tena.
Yeah, ni kweli.
Sasa kitu gani kilishai kutokea kwenye maisha yako kikakupa furaha yani ambayo hadi leo ukikumbuka unasema Mungu asante kwa ajili ya ile alama ambayo uliweka kwenye maisha yangu?
Hilo jambo mara ya kwanza nyimbo yangu inaplayiwa kwenye TV ilikuwa ni saa 12 asubuhi ya TV, tukamshana, wewe amkeni, amkeni, amkeni mwanangu leo.
Tumesikika.
Kasikika leo tuko kwenye TV. Oya, tuliamshana saa 12. Enzi hizo sio kama leo hii mnaamka asubuhi, vipindi vya dini ilikuwa ni asubuhi ile saa 12 mpaka mida saa 2 saa 3. Kwa hiyo siku hiyo tulifurahi sana.
Na unakumbuka siku yako ya kwanza kabisa kurekodi, yani ulirekodia studio ilikuwa wapi na producer kama unamkumbuka alikuwa anaitwa nani?
Jamaa nilirekodia nikiwa Kenya, jamaa alikuwa anajiita G-Man. Alafu sasa hiyo siku mimi nilienda kujirekodi ili kusudi nijione sauti yangu kwenye speaker inaliaje.
Ulikuwa una test mitambo.
Nilikuwa na test vitabu, yani nilikuwa siamini kama naweza nikaimba. Nilikuwa najua labda tu kutunga nyimbo nini alafu anaimba kina sister. Nikasema na mimi ngoja nikarekodi, alafu nije nijisikilize kwenye speaker kwamba sauti yangu inaliaje. Na mimi naweza nikarekodi mtu akanisikiliza kweli.
Kwenye speaker.
Kwa hiyo mimi sikwenda kurekodi ili niwe mwimbaji. Nilikuwa nataka kujipima sauti kwenye speaker iko vipi.
Lakini ndio Mungu akakuinua sasa kuanzia kwa kutoka kwenye kujipima.
Hapo sasa watu wakaniambia wewe unaweza, wewe ni msanii kabisa. Hivyo watu bwana ndo wanagundua vipaji vyetu, by the way. Hilo nalo ni somo.
Ya, na mtu mmoja ambaye unaweza ka appreciate kwa jitihada zake kwenye karama yako ambayo unaifanya. Yaani tukikupa nafasi ya kutoa shout out kwa mtu mmoja tu, yani mmoja tu bila kutoa maelezo yoyote.
Huyo atakuwa ni marehemu. Yaani yule atakuwa ni mtu ambaye mimi naamini karama yangu. Kiukweli, yani vitu alivyokuwa ananiambia, yani hata kama hayupo duniani, Bado ninavitumia, ni vitu ambavyo vilikuwa vinanitia moyo. Alikuwa ni mtu wa kunitia moyo kwamba wewe unaweza, fanya tena kitu hiki kingine, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo yule ni mmoja kati ya mtu ambaye alinitia moyo sana.
Lakini sasa ukiachana na my brother Marco, rest in peace. Kuna yule mtu ambaye alikuwa anakuchachua, yani anakukatisha tamaa tuseme kwenye safari yako ya huduma. Huyo mtu hawezi kukosekana. Mtaje jina lake tu bila kutaja maelezo yoyote.
Kuna huyu teacher siku moja alinikuta pale shuleni bwana, tulikuwa tunaruhusiwa kuwa na vifaa vya mziki kama una kinanda na nini pale Kenya. Sasa kuna siku moja huyu teacher Lando alinikuta napiga piga ka gitaa kangu, akaniambia, "Ila wewe nakuangalia siku nyingi wewe. Unadhani hiyo gitaa utakula hiyo gitaa?"
Teacher Lando.
Teacher akaniambia, "Wewe usifikiri hiyo gitaa ndio utakuwa unakula baadaye."
Teacher, sisi tuko hapa tunauona mkono wa Bwana, kwa hiyo Mungu akubariki teacher, kwa sababu mimi ninaamini kudunda dunda kwa moyo ndo kunamaanisha uhai wa mtu, na milima inavyozidi kuwa mingi basi ndo kumaanisha hiyo sehemu ina uhai wa viumbe pamoja na mimea na kila kitu.
Oya. Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo unapopitia changamoto yoyote ni lazima tu upate nafasi ya kumshukuru Mungu kwenye hiyo ambayo unaipitia. Lakini sasa nilikuwa nina swali moja la mwisho.
Amen.
Unaona swali hilo unahisi litakuwa ni lipi?
Ah, siwezi ku nini. Siwezi kutabiri.
Ndugu zangu, mnahisi nimesahau kumuuliza swali gani hapo my brother Japhet Zabron? Muulize hapo kwenye comment, alafu tutakuja kwenye session ya pili nimuulize vizuri vizuri. And your blessed family. Shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Cheers.
Bye, bye, bye.